Eneo la usajili nadhani zimesalia takriban mechi chache kumaliza msimu huu. Unauona usajili bora kwa upande wa Simba Sports Club ikiwa ngazi ya uongozi waliopo kwenye bodi ni wale wale ambao wanaelekea mpaka msimu ujao? Unaona labda Simba inaweza ikafanya usajili bora kutokana na kipindi kigumu ambacho wamepitia, wanaweza kuwa wamepata kama funzo wa madarasa.
Kuna kitu kinaitwa assessment, kujifanyia assessment alafu pia ufanye assessment, alafu kujifunza kutokana na makosa, lakini pia kupokea kinachotoka kwa ma expert. Wewe huwezi kuwa odhi kila kitu ukawa wewe ni technical director, yani wewe ndo yani vitu vingi unafanya wewe peke yako. Kama kutakuwa na usikivu, kumpoteza kocha mkubwa ambao alikuwa amefanya kitu kizuri, wakarudi sokoni wakasajili, ndio ikasaidia. Kwa mfano mpaka leo nani mbadala wa Chama?
Hayupo.
Hakuna. Tangu aondoke Meddie Kagere, striker gani ambaye amekuja akavaa viatu vyake? Alikuja walau kidogo Mgalo akavaa, akaanza kuonekana sio level ya kucheza Simba, akaondoka.
Ndio.
Nani amekuja kuwa mbadala kwenye ile eneo la ushambuliaji?
Amekuja kina Jean Baleke wameondoka.
Mkataba wake kuna makando kando mengi, mara sijui ya mkopo, unaweza kumuongelea. Haya, Fili ambayo alikuwa wa kwenu pale mbele, naye alikuwa mwenye takwimu bora kuliko Fili. Unamuondoa tu kwa sababu zenu binafsi. Unaleta mchezaji mwingine katikati ya msimu na ambaye mwalimu akudirect aje huyo. Yaani kuna vitu vingi kwangu mimi, watu ambao wanapaswa kuwajibika Simba ni eneo la management lina shida kubwa sana. Yaani huo ndio ukweli. Nasema ukweli mchungu, lakini dawa ndio kitu cha kufanyia kazi hicho. Alafu sawa, Benchika kaisha wapiga chenga ya mwili kwa kuto kuruhusu kuchafuka CV yake.
Zaidi. Ndio.
Amerudi nani? Juma Mgunda.
Pengine hapo hapo ambapo unakuja.
Na tunataka nimalizie, wamempa nani?
Juma Mgunda.
Juma Mgunda. Wanamchukua nyakati ambazo wanaona kabisa maji ya shingo kama mbadala. Wakati msimu unaanza, si ni Juma Mgunda huyu ambaye alifanya timu ikafuzu ligi ya mabingwa kwa 100% na haijawahi kutokea kocha wa aina hiyo, hata wageni wenye profaili kubwa. Kwa nini nasema 100%? Alishinda mechi zote, first preliminary na second preliminary, anashinda nje, anashinda ugenini. Timu ikaenda makundi. Baada ya kufika makundi, yakaanza maneno, Mgunda hawezi kufikisha timu kwenye shabaha ya nusu fainali kwa sababu tuko naye hapa hapa tu, appearance yake ni mzawa, ashukuliwa poa, lakini ndo kaivusha timu. Na timu kipindi hicho tangu aondoke Mgunda, ile identity ya Simba kiuchezaji imeondoka.
Ndio.
Unajua kuna ile wanasema timu imecheza kweli kweli, yani imeflow. Kuna ile shabiki anasema hata imekosa matokeo lakini ni bahati mbaya tu kwenye matokeo yapo. Lakini timu chini ya Benchika inacheza vibaya, haina mwendelezo bora.
Ndio.
Yaani vyote unakosa, hauna cha kupata matokeo, hauna matokeo bora.
Hauna hata mpira mzuri.
Yaani Simba ya Benchika ambayo ilipotezwa ukaona that is watu wampiga mpira wa kiume, ilikuwa ni ile ambayo imecheza ugenini dhidi ya Wydad ikapoteza mwishoni kabisa. Baada ya hapo
Na hapa Al Ahly mchezo wa nyumbani. Cheza mpira mkubwa, walishindwa kutumia nafasi tu.
ilicheza nini yani?
Na unaweza
Ni udhaifu. Turudi tu pale kwa Mgunda.
ndio.
Tuthamini vya kwetu kuliko wakati mwingine kukimbilia hizo profaili kubwa ambazo hatuwezi kuendana na matakwa. Yaani Simba hawezi kuendana na matakwa kwa timu zetu za hapa nyumbani.
Kwa takwimu bwana Maregesi zinavyoonekana, inaonekana kwamba labda Simba wanaona labda makocha wa ndani hawawezi kuendesha klabu kubwa kama Simba. Mfano hai Juma Mgunda amekuwa akitafutwa nyakati kama hizi ambapo labda kocha ameondoka, Anarudishwa Mgunda. Ila inapofikia Simba imekaa katika level yani inacheza mpira mzuri, inapata matokeo, Simba imekuwa bora, anatafutwa kocha mkuu na Mgunda na kurudishwa katika timu zingine kama ikiwepo sasa hivi alikuwa kwenye timu za wanawake. Unadhani labda Simba kwa upande huo labda hawamwamini Mgunda kuongoza Simba kama kocha mkuu, aidha wanaona labda makocha wa ndani hawawezi kuiongoza timu kama Simba Sports Club.
Ukiwa na management ambayo haiko smart, ambaye angalii vitu kwa upana, ndio haya anakuja kuchukulia na yani poa poa, yani kutompa thamani mtu, yani narudi tu pale pale. Ana leseni A ambayo inamfanya kaa kwenye benchi mashindano yoyote ya kafu na ya ndani. Alishathibitisha anaweza kuiongoza timu. Matamanio yakawa makubwa kumtaka mkocha mkubwa, lakini mwisho wa siku nyie mliomtaka hawafanyia mambo makubwa, mmemfelisha kwenye eneo la usajili.
Usajili.
That is mimi ukiniambia kwenye Mgunda kama ana deserve kuwa kocha mkuu wa Simba, mpe na yeye kama ambavyo unawapa wengine wanafeli, mpe na yeye msimu mzima,
Ndio.
ashindwe kuchukua ubingwa wa ligi kuu, ashindwe kuchukua FA, ashindwe kuifikisha timu kwenye shabaha ya nusu fainali ligi ya mabingwa au CAF Confederation Cup, alafu sasa ndio mjaje mkaa pembeni. Sio anafika sehemu katikati, unaona hiyo sehemu hapo, yaani unaanza kumkadiria tu bila hata sababu msingi, huyu bwana huyu, hapana, ngoja tuwete kichuma kile. Hicho kichuma unachokileta au kitimizii matakwa yake. Yaani tuna dhana potofu ambayo tumeijenga kwa timu zetu hasa hizi kubwa, eneo la management. Yaani ukisha fail kwenye mpira wowote ule, yani duniani kokote, ukisha fail kwenye management au piga hatua brother, yani utakuwa unarudi hatua kadhaa nyuma. Kwa kifupi tu, Simba kwenye misimu mitatu imefeli kusajili, imekuwa na presha kubwa sana ya maamuzi, lakini pia imeshindwa kutimiza baadhi ya matakwa ambayo wanahitaji mabenchi ya ufundi.
Ndio.
Yaani hakuna kimbilia sijui nani mbaya sijui nani mbaya, wachukue hii misimu yote mitatu ni kitu gani wamekosea, alafu sasa warudi sasa wajenge moja mbili tatu, nataka kufanya kitu fulani.
Bwana Maregesi, tuzie mchezo wa kesho.
Lakini yote kwa yote, miaka 6 huwezi kuwa unatimua makocha 9 tu, yaani miaka 6 makocha 9, alafu baadhi ya makocha wakubwa kabisa, na kuna baadhi ya makocha ambao walikuja CV zao zilikuwa ni za kawaida, wao Simba wenyewe ndio wamewatengeneza kuwa na CV kubwa zaidi.
Juma Mgunda. Ndio.
Inawezekana labda ndio ikawapa jeuri, sisi tunawatengeneza utuambie kitu. Yaani kuna vitu hapo katikati vingi tu. Kocha ambaye amekuja akiwa na CV yake kubwa ni Benchika tu na makombe yake, wale kina Aussems, kina Pablo Franco, kina Robertinho, Simba imewapa CV kwa namna ambavyo imefanya.
Robertinho
Lakini bahati mbaya sasa kwenye management kuna vitu nao hawakuwa sawasawa kuifanyia kazi, na huo ndio ukweli. Wao nadhani kwa nini wenzao Yanga wako stable, wana quality nyingi sana, uongozi uko stable, yani wako organized sana kila mahali. Ni rahisi yani, ukiwa organized kwenye eneo la utawala ni rahisi kuamua hata this time hatuende kusajili lundo la wachezaji, tunasajili wachezaji wanne wakubwa, mara 10 utoe milioni 700 uchukue mchezaji mmoja kuliko milioni 700 ukusanye kina cha Sambi 6.
unawalipa kila mwezi.
Sijui unanielewa? Yeah.
Kwa nini umemtolea mfano Chasambi?
Tuenda si wachezaji wa ndani. Wao unadhani wanalipwa wanachukua kwa bei gani? Unaleta tu lundo hapo wachezi. Walimchukua nani? Yule kijana mdogo kuna kijana alikuwa Gwambina, achana Duchu kwanza.
Duchu.
Mwanuke kaka karibu misimu miwili apate nafasi ya kucheza. Kaondoka, alafu tena unaleta the same age Chasambi. Kaja pale na yenyewe bado unaona apati hiyo nafasi. Je, Simba kwenye eneo lao la utawala au wana scouting wao wanafanya vitu kwa usawa sawa?
Kuna namna moja au nyingine unaweza kuwa unajiuliza Gamondi na yeye na Mabenchika naye kuna sehemu alikuwa amefika amekaili kikosi chake, kuna watu walikuwa wape nafasi. Yaani kuna mahali Benchika naye na weakness zake, ila weakness
Walikuwa wakilalamikia swala la Benchika kuto kumchezesha Luis Miquissone, wanasema labda anamuweka Onana, anamuweka Luis Miquissone nje. Watu hapo hilo swala lilikuwa likiwaudhi na walikuwa wakilalamika baadhi, then Simba inapokuwa haijapata matokeo kipindi cha pili labda kinaelekea mwisho, watu walikuwa wakilalamikia kuto kucheza kwa Miquissone na kuanza kwa Essomba Onana. Wanaamini kwamba Onana Miquissone akipewa nafasi anaweza akawa Miquissone yule akawa na kiwango bora. Wewe kwako unalizungumzia swala hilo la Miquissone kupata nafasi kwenye uongozi wa Abdelhak Benchika?
Akiwa bosi wa benchi ya ufundi.
Ndio.
Mimi ni miongoni mwa watu mbia pia nilikuwa najiuliza sana kwa Benchika. Anampa dakika nyingi Saido Ntibazonkiza ambaye anapoteza sana pasi nyingi sana uwanjani, tena kwenye mita 18 za eneo la mpinzani.
Ndio.
Unamwacha Luis Miquissone nje, ambayo ukimpa dakika chache unaona kuna kitu cha utofauti anakifanya. Kuna mabadiliko tayari. Sawa, Luis amekuja kilo zikiwa nyingi sana, hata kukimbia kwa mzito, lakini kuna sehemu unaonekana akawa ni mwepesi zaidi. Unajua kuna walimu ambao wao wanapenda sana kuriski, yaani akujitoa mwanga. Huyu anipi, hata kama profile yako ni kubwa sana, au badiliki kila siku, makosa ni yale yale. Leo nitajaribu kutumia Chasambi au Luis Miquissone, lakini sasa kuna wale walimu wanao wanaamini katika majina makubwa, huyu muda wote anaweza kunifanyia kitu. Kwa hiyo ni miongoni mwa kitu ambacho kilikuwa ni weakness ya Benchika kwenye eneo la benchi la ufundi. Kwa maana ulikuwa unaona hakuna rotation, watu ambao walikuwa wanafanya rotation nani? Kidogo utamuona labda Israel Patrick Mwenda kwenye upande wa kulia anamweka nje Shomari Kapombe. Kwenye eneo idara ya ushambuliaji mara nyingi sana unamuona atamtumia Saido Chama, unamuona labda mwalimu ajaribu kuswitch, labda kwa wakati mwingine amrudishi Chama acheze kama namba 10, mpeleke Chasambi au mpe Luis Miquissone nafasi, mpe Saleh Baraka nafasi, waonyeshe na umata tena kwenye alipaswa kuanza kumwamini ile mechi na upande wa Chasambi, mechi na Oroya pale pale, maana pale shajenga kwenye mechi kubwa kafanya hivi, awalau kwenye kila mechi wanampa hata dakika 10 zile za mwisho.
Oroya.
Kwa hiyo ni sehemu ya weakness pia ya mwalimu. Sawa, nyenzo zako ni za kawaida, lakini hata hizo nyenzo ulizonazo pia jaribu kufanya rotation, unaona pia zikiwa msaidia. Lakini sasa wakati mwingine hiyo inabaki kuwa misimamo ya mwalimu katika kuamini. Ingawa sasa mimi kwenye football naondoka kwenye zile zama eti mwalimu yeye ndiye anakaa na wachezaji sijui anafanya nini, hiyo kitu hamna. Kama unakaa nao kuna wakati ambao ulikuwa mpe nafasi, alafu kwenye dakika 10 unazokuja unazompa anafanya kitu kikubwa kuliko ambao uliompa madakika mengi. Maana yake wenyewe pia kwenye swala mbinu kukuza kiwango cha kupandisha kiwango cha mchezaji pia na wewe kuna shida mahali kuna mazoea ameweka kwa kufanya na wachezaji wakubwa au badili au ufanyaje, hakuna kitu ambacho unaweza kuswitch. Inaweza kuwa labda ni sehemu ya tatizo ambalo lilikuwa kwa mwalimu kwa namna moja au nyingine.